Kwani ni nani?
Na nikarudi.
Huh?
Niko na swali na wase controlling.
So,
Controlling ni huyu ule alikuwa ananipigianga simu, ananifanyia hivi na naona this guy.
Controlling na insecurity.
Nakwambia hiyo nguo utaipona and you know hii nguo inanipanga fiti sana.
That's why controlling and insecurity, it's one and the same thing. It's like popcorns with different flavors.
Sasa huyo boy
Like,
huyo boy anakwambia sasa, wacha nikupe scenario yangu alafu nijibu yako. Scenario yangu ni huyu boy alikuwa anani mental torture. Huyu hakunipigia simu hivi video call. He used to mentally torture me na nimewambia that's one thing I don't allow. There's one day I was going for a party. Unaona vile tukiwa mafresha vile tulikuwa tunaendanga twende, you are my best friend from the so nimeenda party, sawa. I didn't that time I didn't know the depth of kenye yani communication of relationship people that I should explain nilienda bash or
Nyamaza.
For real?
something. Yeah, I didn't know.
You didn't know that?
I didn't know that. So kesho akajua that we are supposed to go. I went for a bash, unaget? So kwenda for a bash tomorrow, he asked me, "Where were you yesterday?" Nikamwambia, "Ah, I went with this and this and this and like a
Wewe unamwambia tu like just another normal story.
Eh, kitu happy.
story." But one thing, my mom is my best friend, so she knew.
Yeah.
Tell me why this guy, mimi ndio nimekuja kuvent hapa.
I know, go ahead.
Tell me why this guy akaniambia, "You know your mom doesn't love you."
Eh, why?
I'm like, hold up,
Does this sound familiar?
Anajua aje? Anajua aje mama yako hakupendi?
It's like I've heard this before.
your mom, your mom utaniambia behind the scenes. Huyo mama yako hakupendi.
Anajua mama yako.
Nikamuuliza aje, akaniambia because anakuruhusu uende wapi?
Ati anakuruhusu uende parties.
Okay.
Party.
My mama was there, was my age.
Allah.
Anajua ni lazima.
Hapo kila mtu kuna their own way of parenting.
Then ndio hata nimwambie, exactly, that's my point. Na ndio hata nimwambie naenda dunda, ni mali tumefikishana.
Yeah.
Una get? So he used to, na si mara ya kwanza, he used to find some things that will take me away from my family. Maybe kitu imehappen, anakwambia
That's a very toxic
That's so bad.
It's so
person.
that's a very
toxic. Very toxic.
Very.
toxic
Kwanza ni mental, listen to mental.
It's giving, you see, you guys have watched You.
mental torture.
Yes,
Yeah, sure.
Yeah, it's giving
Na that
I've watched.
Joe.
Sure.
He used to make sure love haongei na wasee.
Sehemu mwingine, yeah.
Like ni yeye tu.
Na alikuwa hata ananiambianga, "Don't talk to these people, don't talk to these people."
Ala, that's controlling.
So he was a toxic controlling person.
In a soothing way.
No, nakumbuka even
It's not soothing.
Kama hujui unaona kama ni
It's not, no, it's not soothing.
Blank.
Let me tell you what it is. Eh? You feel like there's no other person better for me than this one.
Than this person.
Yani he has proved to be so perfect. Alafu you see controlling people, they make sure unaona hiyo story ya dunda kulewa. Yani the way you go and hang out with your friends nini nini.
Which is an age
They make sure wanafanya ujue ni okay, wewe unajua ni vibaya like hufai kuwa una hang out hivyo sana unakata, but they make sure wamesimama ile the other side ati side we
On a cut off.
sign.
mnisame nimetoka Nyele, the other side of the, what is it called, of the finishing line. So wanasimama ile side yenye hakuna wasee. Sasa ile unaona venye watu tunaambia hufai kufanya hivi, sasa pia amesimama nao wa ufai, ndio uone ule msee ako perfect, ule msee rules zote za life anafuata.
Thoughts zake. Yani
Walai.
One thing I didn't like, unajua afadhali uniambie huu beshte yangu si mpoa, huu beshte yangu si mpoa, instead ya kuniambia my mother.
Acha make it. Najua hapa. Nitasonga kidogo.
Bro, umenipata nikiwa 18. Juu ya nani?
Ati alafu
Juu ya nani?
Oh, mama yako anasema.
anakuja anasema ati mamako hakupendi.
Juu ya mama. Bro, no, no, no. I was like, by the way, hata sikungoja
Bado kuna
You have crossed the line.
amalizie, sikungoja amalizie. I was like, you, it's a no. Shoo, nikaenda.
Nisonge.
Let me tell you, I cried and I was like, this guy is a no.
He has to go.
He has to go. He's making me feel as if mi sipendi mtu anani make me feel as if I'm najiquestion ama nina feel ni kama
Unaji-question like you're like, ai.
Uko exhausted.
siko on my own power.
Hadi unasikia umechoka eh.
Unaget? Mimi mwenyewe siwezi jiambia kitu na nifanye, unaget? So I was like, this guy, you have to go. And it didn't take even less than 2 weeks and I just found another. Actually, wacha niwaambie kitu. There was no a specific reason that tuli break up na huyu kijana because everything was ilikuwa imefunikiwa. Yani ukileta hii question, asha apologize, ashaleta sijui nini, ashaleta Alikuwa analia analia, ashaleta everything.
Na masori anataka kulia.
Analia.
Eh, ashaleta everything, ashaleta everything.
Na relate, na relate.
Hiyo story inadai, unashindwa sasa tena. Nilikuwa nimeamua
Anakula bomb. Kwanza they're so good at love bombing. Controlling men.
alafu unajiambia, nilikuwa nimejiambia nita break up na huyu mtu, what happened?
Huhu. Ni nini Happen.
Unajua ilibidi ni break up na yeye from nowhere, yani nimwambie this thing I won't do this thing.
Sababu imechosha.
Yeah, akaniuliza why, akaniambia I feel, nikamwambia I feel I'm so you're too much
Walai. Wow.
Unajua msee akafanya vitu mingi at the same time, anakuintimidate,
Anaku guilt trip,
yeah,
The funniest thing, your relationship ilikuwa like one month and a
reverse psychology.
yeah.
half.
Na amefanya hizi mambo zote. Sasa ungempea mwaka, si tungekumiss.
Amefanya hizo mambo zote.
Aki.
Hii ni emotional damage.
Tungekusahau.
Mm?
Mngenisahau,
Tukumiss.
Tuku guy.
ningekuwa nashindana
Candlelighting kila
Anakaa kwa kwambia hiyo nguo umevaa, hiyo
Nakumbuka kila day.
Exactly, exactly my point.
nguo umevaa
Hata
Si smart.
si poa,
ningevaa.
Unaenda hivyo watu wakuone hivyo.
unatembea hivyo, uliamka asubuhi ukaona tu uvae hivyo
Guy.
Ati mi najua unakaa poa but watu hawafai kukuona.
hivyo.
Nitakuvaa.
So I feel like hiyo mambo yako ya controlling, I feel like huyo mtu ako so insecure, but hawezi penda kuona mtu mwingine akiona kenye yeye anaona na hataki kuadmit you are beautiful ndio usijue.
Ni Hii ni mbaya. I kama get into your brain
Yeah, exactly.
Alafu they feel like anyone else in your life is going to treat you way better than they do. So they make sure damage ni mwisho kabisa na love bombing ni mwisho.
everywhere.
Ni kama uweke chai sukari, majani.
Hata ukimwambia I've met a friend nini, huyo ni mlevi, huyo si mpoa, huyo si
Nachanganya hapo katikati.
Ati huyo rafiki yako unashindanga naye kila saa, huyo rafiki yako unadhani kama anakujali.
mzuri, ni mbaya. Anakutembeza kila mahali, akujali, anakupoteza.
Sasa anakuambia hivyo,
Ndio mtoke ubaki tu na yeye.
Ndio ubaki naye peke yake.
Sasa anakuambia hivyo na kuna marafiki wake.
Ako control.
Imagine.
Mkiongea kwa hiyo call.
Imagine.
And this guy, the funniest thing, alikuwa hata ananikatazanga.
Selfish man.
Actually, by the way, me I thank God kwa kutafuta tu mtu ako outside this school because I thank God for corona. In fact, yeah, sure.
Alikuwa hii shule? No way.
We.
Alikuwa, I thank God for corona because by the way,
Kwani shule imejaa tu watu toxic? Lakini kila mtu hata tumesema hata sisi wenyewe ni toxic.
toxic. I thank God kwa sababu huyu ni mtu alikuwa ananiambia nisitoke kwa hostel.
Fulani.
Imagine ni the first month ya kuwa fresher. So una get I'm naive, nimefunga.
Alafu if I'm not wrong, he used to make you look like the bad person to your friends.
Every time.
I knew it.
Na he made me look at the, like the best person to my friends.
Yeah, he did. Yeah. Yeah.
He made me look at that because the moment everything was ended, those friends that I had,
Walienda na yeye.
Walienda.
Walienda wote.
Ala.
That's when you know a man is fucked in the head.
and everybody was like, ulifanyia nani hivyo? Ulifanyia nani hivyo?
Oh my God.
Ulifanyia nani hivyo?
Piga story na yeye VG.
And you, mommy?
Yangu ilikuanga the fact that nilikuwa narudi every time najua atanikosea, ati nampatia chance ya pili. Atarudia, ati nasema atarudia tu na ata make it up this time.
He'll be better.
No. Hiyo ndio ilinitoa
In cheating terms ama in something he used to do?
something he used to do na alikuwa anajua sipendi akifanya hivyo na anarudia the same thing.
But then just a minute, do you know most toxic relationships hazivunjwi na cheating? It's always something else. It's never about another woman. Go ahead, mommy.
Ameendelea kufanya the same thing na umemkataza, anajua it's not good to you. Wow, that thing hurt me good
Not good to you or not good at all?
Ilikuwa
For you, for her, and yeah.
Ilikuwa inani hurt, for me it wasn't good na bado alikuwa na every time
Ilikuwa inakutrigger.
Mentally
na anarudia.
Kwani hakuwa
kachoka.
So when
anapendwa home?
Nashangaa.
ulifika lini mwisho wa maximum uko like
Nilifika tu nikasema nilikuwa nimempatia chance.
Ukasema like I can't do this anymore. You don't you broke up with him?
Yeah, of course. Mi ndo nilienda nikamwambia, okay, I can't do this anymore. As much as I want to stay here na nataka kuendelea kufeel the way I'm feeling, lakini I have to go.
okay, Tunafaa kusema what attracted us to those relationships,
Oh.
Yeah.
because definitely there must be something yenye ilitufanya to stick hapo na tuko like we are doing this, we are not sticking.
Different.
What was that?
Ni mimi mnaangalia.
Yeah.
Ah, but we talked.
Zela, sisikie swali.
Yani maswali yangu ni nini ilitufanya to stay till we were that deep hurt? Yani why,
No, not even no. Like, do you mean what attracted us to those people at first?
what especially nyinyi wa kurudi, mtuambie ni nini hiyo ili
Ama
Nafanya urudi.
keep you going. Yani unarudi tu bado, yet you knew it was not healthy for you.
Oh yeah. You see, mine was very charming. Like he was such a wanaitangwa Prince Charming ama anaitwa nani? Like he had the sweetest mouth.
Sweet mouth.
It's those people who not even teeth,
Sweet teeth.
No.
mouth. Like when he talks to you, he'll talk you into anything.
Amini. Anything.
Like saa zingine alikuwa hadi ananiambia kitu so embarrassing. Tupigie mamangu simu tumcon but wewe ndio utaongea. I know I'm not even supposed to be doing this, but we call the mom, she sends money, and you know, and unaona those you know,
Imagine.
Silly, silly things.
let me tell you something about toxic relationships. They'll make out the best memories from the worst of things.
True.
Because tell me why, I'll still laugh about that one time we called the mom.
I'll still laugh about that one time we lied to someone and we gained something from it. Unaona?
You stole something.
Like, we stole something from someone.
You did something bad at the wrong place.
And we do so many bad things together, like so many bad things. And if you ask me why I kept on going back, it was not because of the good things. It's not because of the first time he said hello to me. It's not because of the first time he said, "Hey, can we go out for lunch?" It's not that. Unaona hizi cheeky cheeky things. Hii yenye nimetoka home nimedanganyana. But then, let me tell you, when I was dating that person, mi sikuwa naenda home weekend. Nakuja shule Thursday, Friday sioni, hadi Monday na juu Monday nimetoka mahali tulikuwa, nikuje shule ndo niende home jioni.
Hadi Monday. Jioni.
We thank God for reviving you.
Reviving you juu
Wenyewe.
So my mom used to tell me in Kikuyu, "Niki mundu kiriki kuu? Eh, nĩ kĩrĩkũ kĩu?"
Eh?
Alikuwa anajua.
No, sio. No. But then there's a time alichoka, I called her, then I wanted to lie. Venye tu tumezoea ku lie and everything because I'd call my mom na yeye ako hapa. Ako hapa kwa mabega ananiambia, "Mwambie hivi na hivi. Mwambie hivi na hivi." One time my mom told me, "I'm giving you 15 minutes. Upande Uber, I want you home right now." Like my mom was fed up. Like mamangu alikuwa anaona huyu msichana amepotea kabisa. So anyway, acha tusiende sana out of topic. I was saying, you see those bad bad things that you do together with that person.
Ah, tulikuwa tunataka kwa story.
Eh, wallahi.
Okay, aliniambia amenipea 15 minutes niende home. Na mimi namwambia mama hapana, ni freshers night. Sasa tuko February.
Freshers amejoin Feb.
Freshers night. Na mimi ndo coordinator.
Washa join, wanataka
Aki mamangu, mom forgive me. Mimi ndo coordinator, so lazima nipike. Ati sasa nisipokuja, nisipokaa hii event, haita happen.
Utafeel wasee.
Nilifika hivyo mama akaniuliza, "Sasa juu umekuja nyumbani kila mtu ameenda home." Then I was like,
Yeah.
so woke. Sasa juu umekuja watu hawajakula. Mimi niko tu hapo nimenyamaza, namwambia mama hapana. Aliniambia, "Wangechi, I'm telling you this for the first and the last time. Any other time you walk out of that door on Thursday, enda kabisa.
Rudi, urudi home.
Enda na usirudi." And me, I know this guy won't house me. Hata ikienda sana, like you just know this person is not right for me. But because of those good things, also for you to be attracted to someone toxic, just know something in your childhood, like you're missing.
Tam tam.
Something really happened for you to be attracted to that guy.
Unaipata saa hiyo.
Ndio maana una feel ni kama hakuna mwingine, ni huyu tu. Juu everybody would tell me, sasa Rian, kusema tu kweli. But I lost so many friends.
People will tell you.
They would tell me this guy is not good for you. Mimi hapana.
But me, I didn't know the depth of everything. So I think then you people are my friends. So I was like,
Alafu when we were around you guys, we used to act like everything is so, so perfect.
actually, we used to admire everything about it. So
People used to say aki walai wanakaa poa, aki walai sijui amefanya.
kuna time hata mlinipea hope ya love.
Huh?
So hata nilikuwa single.
Akikiwa watu wanapendana unasema wa.
So it's always something amiss in your childhood
Wow.
Mimi kwa Rian hope ya life ya love.
ama huyu ya love mimi ndo ana admire. But then tulikuwa role models watu wengi.
Wallahi.
Hey, what tulikuwa tunasema if Rian and me worked,
No, hakuna ya haiwezi work.
hakuna yenye haiwezi work, bro.
Wow.
So I was saying there's something amiss in your life and you really need to heal from it. There's no way you'll entertain. You hear the way Nicole anaongea? That's why I'm saying she's so clear-headed. She does not entertain these things. But when we talk about the three of us, we carry so much bulk. Ama nadanganya?
Ni kweli.
Like it's so much bulk. Nicole anasema this happened and I did this and that was over and done with. But sisi tunasema I went back, I did this and this.
Went back, yeah.
It's always something you have not healed in yourself, and as long as you still carry that burden, then no relationship will ever work.
I have a point on that. I agree. I agree about what you have said about me. Na nakumbuka the reason why hii relationship ilienda a month. Juu according to my heart and my head, haingefika that 1.5 month. The reason this guy used to influence me is because he used to promise me so much. Yani like, I'll take you here, I'll
Oh, na hafanyi.
Yeah.
buy you here. So sometimes una chill ndio utekiwe.
Uone, acha nione, acha anitake there.
Atafanya umpe another chance.
Ndio anitake there.
Transport.
Nikipeleka na yeye saa hii atanitake.
Sitaenda. Haiwezi.
Atapeleka huu.
Atapeleka huu. So niko like hata siku another day, nitasema babangu, I'm sorry.
Na tulikuwa tusha plan.
Another day we were just playing or something. He broke my phone. It was my birthday. Yani birthday yangu ndio ilikuwa imepita. So ndio
Ilikuwa gift hiyo simu.
Eh.
So he broke my, simu yangu ilikuwa simu yangu.
Oh.
So he broke my phone. Nilikuwa nimeweka hivi, unaona vile mtu anataka kushika hivi, then ashike hivi ianguke hivi. So it broke. So what he did, he told me, acha hii simu ni vizuri imevunjika kwa sababu I wanted to buy you a one phone, another
Nitakubuyia ingine.
That's a sick fuck.
phone. I know. I was like, chilling, why?
Sick in the head.
Because this guy wants to buy me an iPhone.
Did he?
He didn't.
How would he?
Imefika 15 hadi sasa na bado he did not buy.
He did not.
Yeah.
Nilitengeneza simu, hata I told my dad ilianguka kwa gari.
Oh, yeah, that's so bad.
Vile unashikanga kwa matatu.
I'm sorry you had to go through that.
Me, I don't know what happened to me, but I don't trust. I've never they trust mwanaume any like any person like we date. Hata mtu aniambie, "Irene, next week I'll do this," siekangi kwa kichwa. Hata niambie saa hii nakubuyia lunch ama kesho I'll take you somewhere.
Huamini. It's just like another day in the office.
Sikuangi huko.
Like, awe fanya usipo
Yeah, sikuangi huko. Sijui nini nilihappenia. I don't know.
Okay, me I take from that
because
Me, I take.
because
someone hurt you.
Yeah, I really take.
the later on,
You
Me, I've never.
I really take things to heart for real.
believe? No way, Gathoni.
I swear. I swear. Hata sijui aje, but I take.
Okay, mimi I classify people.
I really take.
Mimi I classify people. Kuna wewe nitakutake that I'll never take anything serious from you. Kuna ile I'll take everything serious from you.
I take.
Hivyo I know how to classify. So ndio isini hurt.
Okay, me I don't.
Kuna ule mtu amenifanyia hadi niko like, I know you do it.
Enough is enough.
Una get? But kuna huyu mwenye ai, huyu unajua tu bro, you can't do nothing. Lakini kuna ule in my heart najua tu huyu amepromise all this and this na amefanya.
Will do.
So definitely atado.
Unajua tu akisema hivi.
Atado.
Kama mimi
Okay, wait, Gathoni, kwani do you copycat your exes? Do you have a pattern when it comes to dating?
Yeah.
I don't know.
Yeah, you do.
Yeah, you do.
Ukisikia unasema ati unaaminingi, it's because you probably date the same person, like
The same character of people.
I guess nafikirianga tu atakuwa, yeah.
yeah, just a different face.
I don't learn.
That
Just a different face.
a different
But personality ni same.
A different face.
But then ni
The same.
True.
ukweli, it's very very true.
Hiyo
Yeah.
You can tell by the anasema
ni different face but the same character.
ni same tu, like there's a pattern.
Na nataka tu kuona.
What?
Okay, you should find someone who will trust in future.
No, mimi si hivyo, niko hivyo. Hata sister yangu aniambie. Like tomorrow I will bring you a shoe in me.
Okay, but there is something that damaged you.
Yeah, mi si trustingi until it comes.
There is something that damaged you that
So much that you cannot
Trust.
ilikufanya you
believe
Yeah.
can't believe someone
anyone.
Hata niambie ati tuta meet on Saturday.
to
Mimi sitakuwa huko. Hadi Saturday nipigie.
Juu unajua ukiamini utaenda na utamgoja hapo mahali mnafaa meet.
Yeah,
But I understand what Irene is saying.
nda feel vibaya. So heri tu nikae tu hivyo.
So you guard your heart more than you will anyone else's feelings.
Yeah. Yeah. Si ati sababu ishanihappenia ati nishapromise ikaanguka, niko
which is good, which is a good nini.
It's a good trait.
Ni
tu hivyo.
It's a good trait kwa
kukosa kuwa na
I don't learn.
sababu
expectations, si ndio?
Yeah.
Eh.
But Soni Soni oh,
Hey,
I need to learn.
my darling.
you need to change with your 18 years.
I know I need to learn.
You need to have
Oi.
My 18 years of
experience.
But imagine she's still
experience.
Sasa nataka kujua like a friend, like kama ushaikuwa na beshte ako in a toxic your relationship na unatamani kumwambia but you can't.
very young. She has a long way to go. Juu haezi toka.
Me, let me tell you something.
Ushaikuwa na beshte yako yenye
Haezi
Hawezi toka.
I had two close.
haezi toka.
Utamwacha tu hadi hata heal mwenyewe.
Let me tell you something. Me hata niko na experience. I had two close friends. One was married. The other one was just forcing things to work.
Salivating with a
mimi mnachomwa.
Things to work with the other.
man who is not hers.
Unaona vein?
Eh, tunamaliza tu sawa.
Chomeka.
I had someone who, one, huyo married, it was too toxic. I cannot even bear it. Hata kuna time, sorry to say, maybe anawatchingi. Kuna time I used to avoid meeting that person because nilikuwa na feel inakuwa toxic kwangu. Yani yeah, it hurts me so much.
Ni trauma dumping, eh?
I just wonder how
And she still goes back. And you're the one who feels like right now it's disrespect. You cannot do it.
one call, I'm like, hello, amefanya hivi na hivi na hivi.
Amefanya.
Niko like, bro, no, no. Then I don't know why, it's just a coincidence that both wanakuanga mabeshte wangu. Unaget?
Do you know what you should do in situations like those? Before umwambie anything, mwambie, lakini juu najua utarudi, nisikize.
Yeah, that's me.
Because if you advise them and then they don't do what you told them to do, it hurts you and you start drifting away from the friendship. So anytime you're advising someone mwenye unajua tu they'll go back, mwambie na sasa juu najua utarudi, lakini nisikize.
Yeah. Najua tarudi. Yeah. Eh.
Usichoke,
And
Eh.
but usiweke kwa roho.
funny thing, I didn't know that. That's why all the friendship iliisha. For both parties, this one and this one, iliisha.
Lakini in a situation like yours, si ni marafiki wako wote wawili, usiingilie story kama hiyo.
Na ndio maana I think iliisha.
Wewe akikupea unatake kama content.
And
Eh, true.
Alafu shida
Wewe take kama content.
Content tu.
Naleta tunaongea.
sasa nyingine ni Kitu gani unajuanga tukiendelea hivi itakuwa toxic?
Unakuja.
Like vile tunaendelea, like ni sweet, but vile tunaendelea itakuwa toxic. Ni kama example, umezoeana na boy sana, kila kitu mnafanya pamoja. Hiyo ni toxic sababu anytime nafanya kitu peke yangu,
atafeel ni kama umecheat.
Eh, hata mwenyewe atafeel ni kama nimemtoka, lakini umefanya tu out of Ni toxic sababu mimi nishaikuwa in that situation, like nikienda kununua supper niko na yeye, nikienda shule niko na yeye, everywhere together.
But hiyo sio toxic.
So akinipigia simu aniambie, nimpigie niambie, "Kwani hujashika simu huko?" "Niko tao." Na feel, yani nimeenda tao na hukuniambia.
Sasa now jealousy is involved.
Ime tao,
because hata ukicall usikie ati they hang out with someone else. Ati nilikuwa Una jam.
hata best yake boy, hata best yake boy inakuwa toxic. Unaambia ni mbata, usiniongeleshe.
I get you.
Sababu ameenda tao, hajakwambia, kumaanisha hata company yako kwake sasa haiko valued kwake anymore. So, ukifeel kama unakuwa so close to someone,
Just know someone is going to end up hurt.
Yeah, ni kaa toxic in a way.
But anyway, either way, lazima ikuwe kuna mtu ako on the losing end. Hatuwezi win si wote. It's either one is mature ama the other one is able to take in things as they are. But we can't always be right ati all of us. Huh?
Nyinyi wote mkikuwa toxic, hakuna venye nyinyi wote
Mtaumizana na you'll be so bad for everybody around you.
Yeah.
Yeah, hata I think lazima mmoja kwa sababu na feel hata sija vent kila kitu.
Lakini this one is a
Lakini all in all, in everything tumepitia, tumelearn. Na kama ungepitia, haungejua.
Sasa, hebu tuanze Hizo lessons. Let's start with Soni.
Final lessons, tumalize.
What have you learned?
Final lessons, I won't go back. Nikiona, nina learn hapo hapo na
Nicole, mbona unachekelea Soni? Soni yeo.
Amelearn.
Nimelearn hiyo.
Any other lesson?
No.
Next.
Okay.
Mimi I learned to be independent. Hata ka I have someone.
That's a very strong whatever.
Hata mkiwa wawili, your life is your life. Like unajua your goals. Usikuwe tu hapo, ni learn
Ati hawezi fanya anything bila yeye.
Yeah, ama hata akiprogress peke yake una feeling some type of way.
Yeah.
So kuwa with a person, lazima pia ukuwe kivyako. Like unajua
You're your own person even before dating them. You are Irene.
Una Una level up. Si ati mko tu hapo the same way mlionekana last year, the same way, hata we level, yeah, ume level ndo akufikie. And kitu kingine nilijua ni nisi own msee sana. Unajua we are still growing. Hata kufika 50 bado na grow. So, like, nikiona nimemkataza hii na nafanya, maybe for him Yeah, hata inamsatisfy, like, nisikuwe suffocating.
it's okay. Usikuwe selfish, usikae kama you're being selfish.
Nikiona nimerudia sana na amekataa na hai affect anything in our relationship, na learn ku adapt.
Yeah, I know.
Yaani nimelearn tu ku live kitu naona itafanya ikuwe uncomfortable ama nikuwe
Una try ni kama, na kama inamfurahisha, you try and adapt, like, Oh, yeah.
na in a good way, yeah. Lakini ati siwezi entertain cheating. Like vitu cheating, kuni disrespect, kunichapa, like, kuni force into sexual things na sitaki.
Nikuulize, chali akiweza kuchapa, wewe unaweza mchapa?
Mimi? Niko na nguvu. Mimi naonanga mimi naweza trigger msee.
Kukuchapa.
Nakuanga msee. Sipendi kushindwa. Hata kama Eh, sipendi kushindwa hata kama mimi
You have a smart mouth.
Ako na airtime ya 1000.
Ndakukera. Na najuanga what to hurt you. Nasema kitu itakuumiza. So unaweza nichapa. So nililearn ku sieve my, yeah, nililearn vitu mob, yani.
Yeah, it's a good thing.
It's a good thing.
You, Nikki?
Me, I have learned and I will always learn to make sure my mind is very healthy.
Niliwashow.
Like, kitu ya kubenefit mentally, hiyo songa.
But I think Huyu ndio hata niliambia, kuna time nilikwambia kuna kitu ilikuwa inanisumbua, I was like, "I ain't doing that again.
mbio mbio.
I won't do that again." Huyo mtu akinitrigger tena, it's a second
Out and
the door.
Chance and I'm like, "Bro, no."
Mbio.
Basi
na hiyo ina apply.
Okay, you know, you amuse me kwa sababu how do you stop falling in love with that person hapo na hapa?
Instantly.
Hivyo.
Tell me about it because I wanna learn.
Me, I'm a person who will prove myself right.
Because mimi, I overlook everything as long as there's love. I'm like, ah, ata change.
For me,
How come you just walk out?
I walk out because I believe that I'm the only best person for myself.
Oh, that's great.
Because the moment nimekuallow unidamage, nakumake the best person for me.
Oh, yeah.
Unaget? So I make sure that Nicole, you're the only best person for yourself.
Hiyo ni poa.
You're the only good person to yourself.
Very strong.
Unaona? No one can treat you better
And nobody else will treat you the way you treat
Better than yourself.
than yourself.
yourself.
Unaget? So even if I love you, I love you, I love myself more.
Pia I learned, pia umesema hivyo, I learned siwezi mtu chali.
Oh.
Ati mimi nikuoshe? Ati oh, usikunywe kunywa baba, ukadeal na huyu mwingine. Siwezi mtu chali. Ati ana deal, siwezi kuosha.
Hata huyo anini na mlevi.
Na hivyo vile amesema unasonga.
So mimi najuanga if I see you, you don't give me the love that I deserve. Najua Nicole unajipenda zaidi ya venye huyu mtu anakushow, unaona, una get?
Anakufanyia.
So it's easier for me nikiwa nimeweka kwa kichwa that no one can give me that.
You can offer yourself better than
Yeah, hakuna mtu anaweza nipea hiyo love unanipea. Yes, I do love you, but I love
like ni bare minimum.
You love yourself
myself more. Una
More.
Yeah.
get?
Yeah, I get
So
Hiyo ni poa.
you.
napata hiyo nguvu ya Nicole, I'll move on. Nakupenda, wacha nilie siku tatu.
Mbio mbio.
But for the better of you. Like
Yani naifanyanga juu najua it's better for me. Unaona? Nikimfuata najua inani damage. Una get?
yeah. Ni poa.
Mimi, the biggest lesson I've learned, and now that's coming from myself, I learned, okay, in my past relationships, I'm always the first to give out too much love. In that I forget I should also receive some.
Not some more.
Like, not even, hata more, some, like, I also deserve to be loved the way I love.
Love,
Yeah.
So, exactly.
inafaa kuwa the vice versa, yani the exact amount urudishe.
Or more, eh.
Exactly. So I neglect myself so much, trying to show the other person that you're the best person that has ever happened to yourself and to me.
To please.
And I self-sabotage a lot. So I've learned to, what is it called?
Are you doing it right now? Ama you're over it?
Yeah. Yeah, like I've rant, I rant.
Run!
Kwa mara ya nne munisamehe. I've learned to, nimetoka Nyeri, Karatina.
Nyeri.
I've learned to kukubali nipendwe. Unaona venye watu waambiwa wewe kubali upendwe, but si mimi. Kuna watu hawakubali yeah, like I've learned ile kukaa hata pia mimi sasa nipendwe, hata kama napenda, hata pia mimi nipendwe.
Sit back and enjoy.
Sio, unajua there's this meme that says a woman will treat you how she would love to be treated,
Treated.
True.
Exact.
and then sit back and wait you to treat her the way she's, wait for you to treat her the way she's treating you. But right now I believe if we accepted and said, hey, yes, I do, I really want to be in your life, do you want to be in mine? Why should I be the only one making all the moves? I've learned to sit back and let things happen.
Tutameet lini? Tutaongea lini?
At all the time, are you coming? Are you going to do this for me? Do you want to do this? Do you want to go out with me? Do you want to go on a play date with me? I've learned to sit back and let things happen to me now.
You know, I said that on the last podcast, and a guy told me that he used them as ATM.
Unaona? Yeah.
And I'm like, I said, because I
It's not even about ati money.
Not about doing things.
do that, I expect you to do the same. Kenye nafanya unifanyie.
Huyo, according to me,
Imagine alitake it wrong.
That's a very loveless person.
Yeah.
huyo ni mtu hathink deep, hajui hii mambo, yani
Who has no love in him.
Hata si story na hii mambo, it's just ignorance.
he's not wise because I know, ignorant and arrogant, because as long as you, mi najua ndio wana watu husema a
Yes, ignorant.
Me guess he didn't,
happy wife, a happy life. The moment
But pia Nicole, love wins. Let me tell you something about love.
yeah.
Unaona unapatanga wase wawili and then you wonder, like there's this guy on TikTok, he used to sing Mugithi songs and he had this nice voice and he had a wife. They live in the village, they don't have much, they had like a shop. Like you'd see hawa si kina Amber Ray na akina Kennedy Rapudo. These are two people who love each other so much and nothing will ever beat how they feel about each other.
Wako in their own world, their own bubble.
Exactly. Huyo dem anakaa happy, ako content. Now that's another thing about relationships. You chose your partner, so you know what they're capable of doing. Be content. Because if you're not content, you won't be happy. Unaona? So like that's just it. Like if you, okay, long story short, ukiwa kwa relationship, me have learned kila kitu ni two way.
Two way, two way traffic.
Yeah, it's a two-way thing. If I call you, I expect pia wewe unanipigianga saa zingine.
Yeah. Yeah. True.
Yeah, so that's the biggest lesson I've learned, because all the time I used to, what is it called, jeopardize most of my relationships because I used to do too much.
Quite thoughtful. Yeah.
Unafanya too much hadi mtu anakuzoea. Ako like, ah,
Anajua tu atafanya tena.
unaona ikifikanga mahali mliachana na mtu ameshikwa, ni wewe anapigia na mko pamoja, umtoe wewe, jua umekuwa mtu flat fucking.
Kabisa. So for that point, I guess that person didn't understand. Ama you know, you hear whatever you want to hear. Hakusikia, hakunisikiza.
Hutaki kumeditate.
Sasa vile Brian amesema clearly.
Bas.
Amesema Like whatever I do for you, nataka pia apate receive.
I reciprocate your energy.
Yeah.
You know, you get exhausted. That's when unapatanga two people are dating and then boy anasema ati huyu dem alichoka na mimi.
True.
Because she did a lot.
Amechokeshwa na nini na hamna mimba?
Yeah.
You're not expectant. It's ile bulk, that burden of being the, like, unajua, oh, this is the point. A man that's not bringing out your feminine energy ama femininity, that's a red flag. Ule mwanaume anafanyanga kila saa unakaa
Masculine.
Mwanaume
Wewe
we ni kama uko chali tu kila saa, like hakuna, like
Masculine tu.
Hata mwanaume akuallow ukuwe the little
Wewe unabeba.
the lady in you, like ushaanza kudate alafu unasema na tangu ama mwachana na mtu anasema na tangu achana na nani siku hizi una glow.
Yes.
Glow. But like vice versa, like umepatana na yeye una glow.
So, ai, we tunaweza ongea sana. Tutafuta another part.
The next
There should be a part two of this.
They should.
Yeah, there should be a part two of this.
Tutoe roho yote. To heal, heal. Unajua kuongea hivi
It helps a lot. But talking about a situation kama sasa hivi wenye we are talking openly, that means umesha heal. Mi kuna time ningefungua hii mdomo niongee hiyo story. Nalia. Wai Mungu Baba. Wai Mungu Baba, inhaler.
Lakini heartbreak ni mbaya. Hata nanga Panadol.
Handkerchief. Alafu nasikia mtu akisema ati let me tell you, one day I fell and ile uchungu nilisikia haiwezi beat heartbreak.
Piriton.
Nani unaambia hai beat heartbreak? Ushaivunjwa roho alafu mtu anakwambia ati it's not you, it's me, na anakuacha.
Walai.
Ati you deserve a better person.
Na ameenda. Sasa hii better yangu hiyo.
Lakini heartbreak ni
Hiyo ni topic ingine moto kwa
Walai
next.
sababu hao watu wa kuongea, I know it's not you, it's me.
tunakuja It's me.
Hao watu tumeachana nao na tunafungia hapo because of
It's you, it's me, enda huko ukamie na huko.
Mimi nataka msee atuambie experiences zao za toxic kwa comment.
Hapo, yeah, on the comment section, yeah.
Utuambie ni nini ili happen.
And what's the thing that you did and then you're like, oh my God, I'm going insane, I'm running mad. If I don't stop now, they'll bury me.
Yeah.
Walai.
Not even bury me at 6 by 6, ile kukubury like mentally wanasema ah, ule alichizishwa na fulani.
Wakomee, live hapo.
Unajua hiyo kitu ni aibu. Ati huyu ni mwendo wazimu juu nani
Walai.
Wale unakaa tu fala and you know you're better.
alifanya.
Mbele ya watu.
Yeah.
Ama mtu anaulizanga na vile ni mrembo na unashinda kufuatana fuatana na
Unasikia ngome mbo sasa huyu ulikuwa umeona nini kwake?
Alafu imagine they didn't tell you when you are there.
Ama unasikia wakisema but mkiwa na yeye mlikuwa mnakaa poa, pia alikuwa anakaa poa, mkaachana tukaanza kushangaa. Kwani ulikuwa umeona nini?
Hata heri huyo mwingine unamwambia heri huyo.
Sasa hizo nimembusu, alafu
Kuna mwingine kuna
tukiwa mbele yenu.
nimembusu mbona kanilamba hivi kwa lips, alafu mnakuja
mwingine unaambia
Unaona?
nini? Ngoja, nini Nicole?
Ni juu sahii inakaa disgusting.
Oh, like lakini kukulamba lips si oh, hey, karibu nishtue.
Si disgusting. Umeget kenye inani disgust ni the other
Nimeget ina, yeah, it's triggering.
mimi nasema ni mwenyewe unamwambia imagine tumekosana hata ndo poa.
person.
Wewe alifanya ashanikatia, but let me tell you something about
Huyo kijana hakukangi. Ujione mapua yake, ujione sijui.
Friends.
relationship and friends like those. Ukiwahi kosana na chali alafu beshte yako akwambia aliwahi nikatia, pia huyo break up naye.
Huyo dem.
Achana huyo dem.
Waendanishe.
Tuongee kuhusu hizo ni topic
Ni wengi.
Kwanza hii na
tatu zimejitoa.
Walai, tu hapa.
nani alitoa hii topic ya toxic relationships?
Ni yeye. Ni yeye.
Me and I.
Mamangu akiona hizi ataomba sana.
Asanga uone.
Katoto kangu kada
Lakini namwambia mamako imefanya kazi imagine.
Imefanya
sana
Zote
kazi.
sana.
zimefanyika.
Lakini mimi ndio ni break up na ule boy. Ilifika, ona nimeanza tena na tulikuwa tunafunga.
Imeisha.
Ilifika point mahali akaniambia atajua juu namwacha, una get? Mimi nikaenda nikaambia mamangu, huyu kijana ameniambia, aliniambia reke ngwĩre.
Nicole.
Akaniita jina ya pili yenye mimi sipendi. Reke ngwĩre.
Nicole.
Ndaigua rĩngĩ wĩna ũcio kĩhĩ
Wanawaitanga hivyo kimwana kiu, kimodo kiu.
Kimwanake. Ah, kimodo.
kĩmondo kĩu. Aliniambia hataki kusikia kuhusu huyo kijana tena. And that gave me a surety.
But you're lucky if you talk to your parents about relationships.
I don't.
My mom, not my dad.
Yeah, your me, my mom, hata mi labda anione na mtu mamangu sijui ati na date.
Me, I'm not. Me, I don't.
Mamangu.
Mimi I plan in my mind najuanga tu mamangu atajua chali yangu ati ataenda kwetu.
Utaanzaje?
Sasa kwangu sababu I know my mom. Hata ananiambia, nitamwambia mom kuna kitu inanisumbua hii na hii kidogo. See, I thought unaona uko na msee kwani mamangu anataka kuniuliza hivyo when you're in a relationship ndo utake boyfriend ni nini ya maana anakusaidianga like unataka peke yako.
Na vile ni nini ya maana wanasaidia?
Eh.
Hiyo ni next time.
Yeah, hiyo ni next time.
Tumefunga.
Tumefunga. You guys, thank you, thank you very much for watching. We love you so much. Semeni handles,
Comment, like, subscribe, and share all the love you could ever show.
share,
And na msisahau kusema experiences zenyu. Zilifanya
Mimi I'm so excited.
Eh? Zenye zilifanya mshike G-bag.
Yeah, niambie hizo mastori.
Na uroll.
Na topic next.
Anyway, semeni handle, handle, handle. Tumalize.
It's Gathoni Instagram, it's ga_Thoni. TikTok, it's ga_Thoni3.
Acha kusema it, acha kusema hata mimi it. It's Riri.
Unasikia it's Riri.
Ni Riri. Riri underscore Isizo. Riri ni double E, double E.
Riri wa Mwathani.
Yeah.
Riri.
Si Rihanna.
Si Rihanna.
Ni Riri.
Ni Riri.
Na ile siku nimeedit alafu inajitoa Rihanna.
Walai.
Ni yangu. Sema my name is Rihanna.
Oh, yeah. So, mwisho.
Mine is Adorian on all socials, TikTok, Instagram, Twitter, yeah.
Kitambo nilikuwa nasemanga Adore. Hata akiniuliza, ni Adore Rian. Adore. Na load ni Adore.
Irene,
Mlango
The door.
Haya, one, two, go. Mimi ni Nicole Gachara on all platforms and follow our podcast nini, AIG Podcast.
Lakini uko nje.
On all socials.
And all socials.
Umesikika?
All All socials.
I hope so.
Sawa. And we love you so much.
Yeah, we love you so much, guys.
What?
Thank you.
Enjoy.
Tell them thank you for the love on the previous video.
Thank you for the love on the previous video.
And the other one, and the
Wow, and the other one. Wow.
Unajua mimi niliambiwa I'm so shy.
No.
Na I hope nimejaribu.
Sana. I don't find you shy.
Mambo nasema karibu wawili.
Maybe ndo ako shy.
Ananiambia In person, I talk too much.
Na ajui. Oh, by the way.
Sasa nimejaribu. Msiniambie niko shy.
Sasa hii huwezi, si tuko wengi. So, Oh.
Tuko watatu bado. Kwa hiyo ingine.
Aina.
I hope nimeimprove.
Sawa, so Mwah, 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 mwah.
bye, thank you.
Love.